Me, please help me! It's coming! Ah! No! Get away from me!
Karibu katika hadithi yetu ya kusisimua ya Kisima cha Ajabu. Kabla ya kuanza hadithi yetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kulike na kucomment ili tupate maoni yako kuhusu hadithi hii. Aya, tuanze. Hapo zamani kulikuwa na kijiji kimoja kiliitwa Mloganzila. Iko kijiji ni kijiji kidogo kilichojitenga mbali sana na kilikuwa na watu wachache tu. Katikati ya iko kijiji kulikuwa na pori ambalo alijawahi kulimwa, na katikati ya hilo pori kulikuwa na kisima ambacho wanakijiji wanachota maji hapo. Pia kulikuwa na mwiko, hairuhusiwi mtu kwenda kuchota maji usiku katika kisima hiko.
Sini yetu inahama na kumuonesha kijana umoja aitwaye Juma akiwa katika mitaa ya jiji kubwa la Dar es Salaam, akiwa anaangalia huku na kule, akisalimia watu na mwenye furaha. Kumbe siku hiyo alikuwa safari kwenda kumsalimia bibi yake ambaye alikuwa anaishi katika kijiji cha Mloganzila. Akafika katika kituo cha mabasi na kupanda gari. Juma hajawahi kufika Mloganzila. Hii ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza. Gari ilipokuwa inakaribia, ishaanza kukanyaga ardhi ya Mloganzila, alifurahi na kutabasamu mwenyewe na kujisemea, "Mashallah, kinaonekana ni kijiji kizuri." Hatimaye akafika kijijini na kushuka katika basi. Baada ya kushuka, kwa vile yeye ndio mara yake ya kwanza kufika hapo kijijini, ni mgeni, akauliza kwa Bibi Nzinde ndio wapi. Watu wakamwelekeza, maana bibi yake alikuwa maarufu sana, na ukizingatia kijiji chenyewe kidogo, basi watu wote wanajuana. Akiwa njiani akapotea njia na kwenda uelekeo sio, ila kwa bahati nzuri aliwakuta watoto wakicheza. Akaenda andi pale kwa watoto na kuanza kuwasalimia. "Watoto, hamjambo?" Wale watoto wakajibu, "Hatujambo." Juma akauliza tena, "Mnapajua kwa Bibi Nzinde?" Katika wale watoto mmoja akajibu kwa sauti, "Ndiyo." Juma akafurahi kusikia hivyo na akamwambia, "Unaweza kunipeleka?" Yule mtoto akajibu, "Sawa, lakini utanipa zawadi." Juma akamwambia, "Ndiyo mtoto mzuri, nitakupa." Basi Juma na yule mtoto wakaanza kuongozana mpaka wakafika walipokaribia kufika. Juma akamuona bibi yake kwa mbali, akaanza kumkimbilia, na bibi yake alikuwa mzee, lakini macho yake yalikuwa vizuri bado. Alipoona mtu anakuja mbio, akasema, "Huyu si Juma jamani, amekuja kunitembelea hatimaye baada ya muda mrefu." Akaanza ya yeye kumkimbilia kwa mwendo wa uzee.
Bibi akampokea Beki mjukuu wake na kuanza kumtania kwa kusema, "Hatimaye mume wangu umekuja huku kijijini, ni baridi kali sana."
Hatimaye mume wangu umekuja huku kijijini, ni baridi kali sana.
Wote wakacheka kwa pamoja na Juma akasema, "Usijali kipenzi, ndo nimeshakuja," huku wakiwa wanaingia ndani ya nyumba ile ya udongo.
Usijali kipenzi, ndio nimeshakuja.
Walipofika ndani, bibi akamwambia mjukuu wake, "Unaweza kwenda kijijini kule kwa vijana wenzio kutembea au umechoka?" Juma akajibu, "Hapana, sijachoka na ni wazo zuri sana, maana nitakuwa bored hapa." Bibi akajibu, "Aya sawa, mimi ngoja nikuandalie chakula mume wangu." Wakacheka wote baada ya utani huo, alafu Juma huyo akatoka na kwenda kijijini kabisa, sio mbali na kwa bibi yake. Akitoka nje tu hatua kama 100 tu ni tayari kijijini, ambapo ni senta. Hapo ndo kuna vijana wengi wanaongea na kupiga stori. Ukizingatia ilikuwa ishaanza kuingia jioni, kwa hiyo vijana wengi ikifika jioni wanasogea kijijini kupiga stori. Punde si punde Juma akawa kashafika, akakuta kuna kijiwe cha kahawa pale kijijini, wamekaa wazee. Juma akajisemea kimoyomoyo, afadhali kumbe kuna kahawa hadi huku. Juma akajisogeza hadi pale kwenye meza ya kahawa pale, kisha akasalimia, "Habari zetu wazee, shikamon." Wakaitikia, "Marhaba kijana, au jambo?" Juma akajibu, "Si jambo." Mzee mmoja akasema, "Karibu." Juma akajibu, "Asante." Wakati wanakunywa kahawa, Juma akauliza, "Mbona hapa katikati ya kijiji kuna poli alafu kijiji kimelizunguka?" Mzee mmoja akacheka kwa tabasamu, alafu akamuuliza, "Wewe ndio tunajua kuwa ni mgeni hapa kijijini, kwa sababu maana sura yako ni ngeni hapa, ila haujapewa stori ya hiki kijiji bado?" Juma akajibu, "Ndiyo, sijapewa bado, Yule mzee akamuuliza, mwenyeji wako nani hapa au umekuja kwa nani? Juma akajibu, kwa Bibi Nzinde, ni bibi yangu. Yule mzee akamwambia, basi ukirudi kwa bibi yako muulize, atakupa stori na mwiko wa kijiji hiki. Juma akauliza kwa mshangao, mwiko? Yule mzee akamwambia, ndiyo mwiko. Juma akaguna kwa mshangao tena, sawa. Baada ya kusikia hayo maneno, Juma akaaga na kurudi kwao kwa bibi yake. Wakati yupo njiani anarudi, alikuwa anawaza sana na kujiuliza mwenyewe, kwa nini hawaukati na kuupunguza ule msitu? Kuna siri gani hapa? Na kwa nini hiki kijiji kina mwiko? Alafu akacheka na kusema tena, itakuwa ni upuuzi na mambo ya zamani, wanayafuatisha bado yasiyo na maana yoyote. Ngoja nitajua huo ukweli kwa bibi. Wakati anawaza na kujiongelesha mwenyewe njiani, jioni ile ya kuingia usiku, huku akitembea, akajikuta kashafika nyumbani kwa bibi yake na kuingia ndani, akakuta bibi kashaivisha chakula na kashapakua tayari, anamsubiri yeye wale. Bibi akasema, karibu mjukuu wangu, umerudi muda mwafaka, chakula tayari. Juma akajibu, asante bibi. Wakakaa chini na kuanza kula. Hapo ndipo Juma akaanza kumuuliza maswali. Juma akauliza, hivi bibi, kuna siri gani mpaka ule msitu katikati ya kijiji ya muukati? Bibi akaanza kusema, ehe, nilikuwa nimesahau kukuambia jambo muhimu sana. Ilibidi nikuambie kabla sijakuruhusu kwenda kijijini huko. Bibi alikaa kimya kidogo. Juma akamuuliza, kuna nini bibi? Bibi akamwambia, nimemkumbuka marehemu babu yako. Juma akamuuliza, kafanya nini bibi? Bibi akamwambia, nimemkumbuka tu. Kumba marehemu babu yake chanzo cha kifo chake ni kile kisima kilichokuwa katikati ya lile poli. Lakini bibi yake hakutaka kumwambia ili akamwambia, nisikilize Juma vizuri. Pale katika ule msitu uliopo katikati ya kijiji kuna kisima, na ni kisima hicho ni cha mashetani, na ndio wanalinda hiki kijiji, hawana tabu na mtu. Ila kuna mwiko tumepewa, tumeambiwa tusiufweke ule msitu wala tusichote maji ifikapo jioni. Yaani muda wa kuchota maji ni asubuhi alfajiri, mwisho jioni. Tofauti na muda huo tusisogee. Juma akasema, sasa bibi, mimi sijakoga na maji hapo kweli humu? Bibi akacheka na kusema, maji hakuna, lakini hakuna shida, utalala na mimi mkeo, sina shida na jasho lako, kwanza nalipenda. Wakacheka wote. Na wakati huo alikuwa ashamaliza kula, Juma akatoa vyombo, bibi akafagia na kumwambia Juma, aya, mimi naenda kulala, na wewe utalala chumba iko hapo, nishakutayarishia kila kitu mume wangu. Na kuhusu kuoga, utaoga asubuhi. Sawa? Usiende kule kisimani, sawa? Maana nakujua kwa ubishi na udadisi tangu ulivyokuwa mdogo. Juma akasema, sawa bibi, nimekuelewa. Wewe nenda kalale na mimi naingia kulala sasa hivi. Bibi akaingia ndani kulala, lakini Juma alikuwa mbishi na mdadisi kweli. Alikuwa na nia ya kwenda kisimani kweli akaangalie hayo yanayosemwa yapo kweli. Alihisi ni kama hadithi za kusadikika tu za zamani, sasa hivi hakuna hayo mambo.
Juma alichukua ndoo yake. Juma, usiende huko! Sauti ya bibi yake ilitetemeka kutokea ndani ya nyumba. Lakini Juma alishatoka. Alipofika karibu na kisima, kitu cha kwanza kilichomstua ni ukimya. Hakukuwa na sauti ya nzige, wala ndege, wala upepo. Ilikuwa ni kama asili yote imeshikilia pumzi yake. Hewa ilikuwa nzito na yenye harufu ya uvundo, kama nyama iliyooza iliyochanganywa na udongo mbichi. Juma alichungulia ndani ya kisima. Maji yalikuwa meusi tititi, hayatikisiki. Alishusha ndoo yake taratibu. Krrr, krrr. Sauti ya kamba ikisugua mbao chakavu ilisikika kama kilio cha mtu anayenyongwa. Ndoo ilipotua kwenye maji, hakukuwa na sauti ya plup. Badala yake, alisikia sauti ya kitu kizito kikizama kwa ulaini. Alianza kuvuta kamba. Ndoo ilikuwa nzito ajabu, kana kwamba kuna mtu mwingine alikuwa ameishika kwa chini. Alipofanikiwa kuivuta ndoo juu, hakuona maji. Ndani ya ndoo kulikuwa na nywele ndefu nyeusi zilizoloa zikiwa zimefungamana na matope. Juma alistuka na kutaka kukimbia, lakini miguu yake iliganda. Ghafla, mkono mweupe uliokonda na wenye kucha ndefu za kijivu ulichomoza pembeni ya ukuta wa kisima. Kisha mwingine, kitu kilikuwa kinajivuta kutoka shimoni. Umekuja kunichukua? Sauti hiyo haikutoka mdomoni.
Ilisikika ndani ya kichwa cha Juma. Ilikuwa sauti ya mtoto mdogo, lakini yenye mikwaruzo ya mtu mzima. Juma alijaribu kupiga kelele, lakini sauti ilifia kooni. Aliona kichwa kikichomoza, kilikuwa na uso usio na macho, tundu mbili tu nyeusi zilizokuwa zikitoa maji ya kijani. Kiumbe hicho kilianza kucheka, kicheko cha chini kilichofanya mifupa ya Juma itikisike. Kwa nguvu za ajabu, Juma alifanikiwa kugeuka na kuanza kukimbia, lakini kila akipiga hatua, alihisi ardhi inakuwa kama tope. Aligeuka nyuma kidogo na kuona kiumbe kile kikimfuata. Hakikuwa kikitembea, kilikuwa kinatambaa kama buibui mkubwa, kikichubua ngozi yake kwenye mawe na miiba bila kujali. "Dakika 7 tu, Juma," sauti ilinong'ona sikioni mwake, ingawa kiumbe kilikuwa mita kadhaa nyuma. "Zikipita dakika 7, utakuwa maji." Juma aliona mwanga wa taa ya mafuta ya bibi yake kwa mbali. Alijitupa mlangoni na kuanguka ndani, akipumua kwa tabu. Bibi yake alifunga mlango kwa haraka na kumwagia maji ya chumvi mlangoni. Nje kulikuwa na sauti ya kucha zikikwaruza mlango wa mbao. Scratch, scratch. Kisha kimya kikarudi. Juma alidhani amepona, lakini alipoangalia mikono yake, aliona inaanza kutoa magamba ya kijivu na ngozi yake ilikuwa inahisi baridi kali, baridi ya maji ya kisimani. Aligundua kuwa alikuwa amebeba maji yale ndani ya roho yake. Hapa ndiyo mwisho wa episodi ya kwanza. Usikose kufuatilia mwendelezo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment na kubonyeza alama ya kengele. Ciao, bye!